Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haujapandwa kwenye jangwa, haujapandwa mahali penye ukame, umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Maana yake kwenye chochote ulichokianzisha, Mungu akipe mazingira ya kuwa kando kando ya vijito vya maji. Maana yake lolote utakalokuwa unalihitaji ili iko ulichokianzisha kiweze kukua, kiweze kutokea, mimi ninakifananisha sawasawa na kando kando ya kijito cha maji. Nimeombea biashara yako ikawe kando kando ya kijito cha maji. Nimeombea nafasi ya kazi uliopewa ikawe kando kando ya kijito cha maji. Nimeombea watoto wako shule wanaoisoma ikawe kando kando ya kijito cha maji. Nimeombea uzao wa kwako kwenye kila hatua inayopiga, uzao wako ukakae kando kando ya kijito cha maji. Nimeombea chochote unachokiendea Mungu akakipande kando kando ya kijito cha maji. Maana yake kwenye chochote kile Mungu alichokupa, nimeomba Mungu akakiweke kando kando ya kijito cha maji. Mahali ulipoajiriwa, watakuja watu watatamani utoke, watakuja watu watatamani ufukuzwe, lakini utaendelea kukaa hapo, utaendelea kuishi hapo, kwa sababu Mungu ameweka kando kando ya kijito. Nisaidieni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.